Habari za wakati huu ndugu zangu, niko mbele yenu si mwingine ni Rash Donard Kiswahili. Kama bado hujawa mwanafamilia wa chaneli hii, unasubiri nini ndugu yangu? Hebu kuwa mwanafamilia, subscribe, share, like, comment. Usisahau kubonyeza ile bell notification kwa sababu ile ndio itakayo inakupa taarifa pale ninapokwenda kuposti video. Hebu fanya hivyo, tuwe pamoja katika familia hii ya Rash Donard, na uhakika kuna video nzuri sana ambazo zinakufaa. Sasa leo nina kitu kimoja nataka nijibu maswali ambayo nimeulizwa, na sio maswali mengi, hapana, ni maswali matatu, lakini nitakuwa na utaratibu huu pindi ninapokuwa na maswali na tafuta muda ili nijibu maswali hayo. Na kama una swali lolote unaweza ukacomment ukauliza chochote, niko tayari kukujibu. Rash Donard yupo kwa ajili yako. Sasa naenda moja kwa moja katika swali la ndugu Johnson. Johnson ameuliza swali, je, YouTube inalipa? Na kama inalipa, mtu anaweza kuacha kazi na kuendesha maisha yake kwa kutegemea YouTube? Hilo ni swali kutoka kwa ndugu Johnson. Ninakwenda kumjibu ndugu Johnson kwamba ndiyo, YouTube inalipa, na swala la kuacha kazi kwa kutegemea YouTube inategemeana na wewe mwenyewe. Kazi zimetofautiana. Sijui kwamba kazini kule una nafasi gani. Sasa huwezi kuacha tu nafasi yako, labda katika kazi yako kule una nafasi nzuri, una mshahara mzuri. Sasa swala la kusema kwamba uache kazi kwa kutegemea YouTube, sawa, wapo watu ambao wamechukua maamuzi hayo, wameacha kazi na wanaendesha maisha yao kwa kutegemea YouTube. Hicho ni kitu kinawezekana. Kwa hiyo ndugu Johnson, kwa kujibu swali lako, kweli YouTube inalipa, lakini huwezi kuanza kazi ya YouTube na ukategemea kuanza kulipwa papo kwa papo. Hapana. Kuna process za kufanya, kuna hatua ukifika unaanza kulipwa. Tutakuja kuziangalia hizo hatua kwa baadaye, lakini kwa sasa naomba tu nikujibu hivyo kwamba YouTube inalipa na unaweza ukaacha kazi ukaendesha maisha yako kwa kutegemea YouTube, lakini pia inategemeana na nafasi ulionayo kazini. Ndugu Johnson, kwa kuendelea kukujibu maswali yako, ningependa tu nikupe nafasi kama utakuwa na swali lingine lolote, unaruhusiwa kucomment chini, niko tayari kukujibu. Kuna bwana mwingine ameulizwa swali, anaitwa Karama. Karama, nakuja kujibu swali lako ambalo umeuliza, je, Dubai mtu anaweza kufanya kazi zaidi ya moja? Karama, kwa kujibu swali lako ni kwamba ndiyo, unaweza kufanya kazi zaidi ya moja, inategemeana na kazi uliyopata. Mfano, ukipata kazi ya kufanya masaa 6 au masaa 8, unaweza pia ukatafuta kazi nyingine hata ikiwa ya kufanya masaa 5. Kwa hiyo unakuwa tayari na kazi mbili. Lakini mtu akipata kazi ya kufanya masaa 12, unaingia kazini saa 12 asubuhi, unatoka 12 jioni. Sidhani kama unaweza ukawa na kazi hii alafu ukatafuta kazi nyingine, kwa maana ya kuwa na kazi mbili. Lakini ukipata kazi ambayo unafanya kazi masaa machache, masaa 6, masaa 7 mpaka 8, unaweza ukawa na kazi nyingine ya kufanya masaa kama hayo, masaa 6, masaa 7 mpaka 8. Kwa hiyo ndugu Karama, kwa kujibu maswali yako naweza nikajibu kwamba inawezekana kuwa na kazi mbili Dubai, lakini itategemeana na kazi zenyewe ulizozipata ni za masaa mangapi. Mfano mdogo, nilipoajiriwa mimi naingia kazini saa 12 asubuhi mpaka 12 jioni. Unaweza kuona kwamba jinsi gani nafanya kazi masaa 12. Sasa kwa ufanyaji wa kazi wa masaa 12 siwezi kuwa na kazi ya pili.
Kwa sababu muda ambao nautumia kazini ni masaa mengi sana, masaa 12, masaa 12 nipo kazini, masaa mengine hayo nahitaji kupumzika, nami ni binadamu. Nashukuru sana ndugu Karama na ndugu Johnson, nafikiri nimepata wasaa wa kujibu maswali yenu. Nawashukuru sana kwa hatua mliochukua. Tuendelee kuwa pamoja katika chaneli hii ya Rash Donard Kiswahili, na msisite wakati mwingine kuuliza maswali. Rash Donard nipo kwa ajili yenu. Asanteni sana.